Kama ambavyo unafahamu tuko village, tuko Konde Village leo na kila kitu kiko lit kinoma noma, vibe ni kubwa, vibe ni heavy sana. Sasa ukiwa village, alafu tupo Konde Gang Village bila kuwa na firstborn wa Konde Music Worldwide. It's not a big deal, man. Bwana Ibraah, vipi?
Bana, fresh na vibe.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Oh, watu wanasema bwana Ibraah tumemisi, hatusikii kazi na nini na vitu kama hivyo. Just kama wana claim hivi.
Yeah, of course, kwa sababu the thing is mi nafanya mziki mzuri sana na inapokaa muda mrefu bila kufanya kazi, watu lazima wamisi kitu kizuri kwa sababu ni kitu kizuri. Unajua unaposikia kitu kizuri pia una enjoy, yes, unafurahia kitu unachokisikia.
Unawamiss pia?
Yeah, of course, kwa sababu mi nafanya mziki kwa ajili ya watu wangu. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Wana chanzo ni nini? Why? Why bwana Ibraah sasa hivi hatujamsikia na nini na vitu kama hivyo?
Tatizo ni ma distribution ambayo tunafanya nao kazi, kuna vitu haviko sawa. Yeah. Nimeongea na management yangu pia wakanambia soon kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na rekodi bro every day, every day.
Every day.
Hapa nimetoka hapo jana kurekodi, nimekesha, nimeenda nyumbani, wakanambia bana leo kuna sijui that's why niko hapa.
Makuku. Kwa kwamba ulikuwa hujui kwamba kipi kinaendelea leo?
Na kwa sababu sio mimi, huyu ni Konde Boy. Kuna Konde Boy, kuna Konde Music, alafu kuna Ibraah.
Kwamba Ibraah sijui leo bwana hapa kuna makuku.
Yeah, kwa wakanambia kuna sijui, sijajua ni press conference, ni uzinduzi. Kwa nimekuja kama familia show love, yes.
Okay. Yes. Single Again Remix Harmonize featuring Ruger out worldwide in hit sasa hivi.
Yeah. Yes, of course.
Unaizungumzia vipi?
Single Again ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ambayo sio Tanzania tu. Yes, watu wanaelewa mziki mzuri na Mungu azidi kumfanyia wepesi zaidi kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah, yes.
Sawa. Bwana, tumetizama watu wametoa nyimbo hapo nyuma na nini, ikawa masuala ya Bongo Flava au amapiano inaua Bongo Flava na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe unasimama side ipi? Ni kweli kwamba Bongo Flava tuna amapiano inaua Bongo Flava?
Oh, mi siamini kwenye mapiano kuwa Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ni mziki mwingine na mapiano ni mziki mwingine, lakini ni jinsi ambavyo wewe una represent kitu chako kina ukubwa gani, kwa sababu msanii shabiki hawezi kupenda tu nyimbo yako eti kwa sababu umeimba Bongo Flava ya nyimbo yako sio kali akapenda. Atapenda kitu kizuri. Wewe fanya tu kitu kizuri, fanya kwenye kiwango chako, na kama umeona wenzio hawakuzi, kuza, washtue kwamba wewe mimi nakuza sasa, mnasemaje, right?
Yes.
So it's the right time kila mtu kufanya kitu chake ambacho anaamini hiki ni kina maslahi kwenye maisha yangu, kwa sababu pia mziki ni tunalinda sawa vitu vyetu, lakini pia ni biashara. Kwa mtu akiona kwamba hichi kinamfaa kufanya kama ni biashara, atafanya kwa sababu ni biashara.
Of course.
Na haizuii mtu kufanya mziki wowote. Wewe ukitaka hata kuimba kama Michael Jackson, wewe imba.
Imba tu.
Kwa sababu ni mziki, yes, tunazungumza lugha moja, lakini Bongo Flava ndo chimbuko letu, ndo zao letu. Yes, of course tunahitaji kuukuza zaidi mziki wetu. So ni vizuri sana watu wakiweka strategy nzuri kwenye kukuza mziki wetu wa nyumbani.
Ibraah huwa anarithi adui wa mtu.
Ah, hapana.
Why?
Hapana, kwa sababu mimi naaminiki kwenye mimi zaidi kuliko mtu mwingine.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukarithi bwana huyu ni adui wa fulani na mimi ni adui wangu.
Siwezi kurithi maadui. Mimi nikiona kuna kitu nahitaji kuongea, naongea kama Ibraah. So kama niko upande wa mtu fulani nakiongelea kama kilivyo.
Na huwa hauwezi ukarithi kwamba oh bwana na mimi naliunga tu yani from nowhere.
Yes. Inategemea. Yes, inategemea. Nikikuona na mtusi bro, nitakutusi nikiwa familia.
Vitu gani ambavyo uko navyo umejifunza kwa Harmonize?
Bro ni mtu fulani humble, lakini mtu fulani ambaye ana uchungu wa kazi, anajua nini maana ya kazi, so yes, ana spirit ya kazi.
Harmonize anakukubali sana. Sio tu kwamba akiwa na share labda ana mood zake, lakini ni mtu ambaye anakubali na unalielewa hilo pia.
Yes, naweza nikasema hivyo kwa sababu mtu asiyekukubali hawezi kuinvest hela yake kwako.
Sawa. Ile teaser ambayo tumetease juzi ya nyimbo fulani hivi. Ile ni ile iko kwa nani?
Yeah.
Ni Harmonize au ni ya Ibraah au ni
Mi sijatizi, mi nimetoa nyimbo na mwanangu mmoja yuko Marekani.
Of course.
Yes, of course nimeposti posti nyimbo za bro hapa katikati, ametoa ma project and I'm coming. Yes, nawaambia guys wawe tayari wakae kwa ujio wa kazi nzuri kwa sababu naamini nilichokifanya ni kizuri zaidi kuliko kilichopita. So guys, get ready. I'm coming back. The king.
Okay.
Yes.
Yeah, King.
Yes.
Tunapokuja tunakuja na piano au tunakuja na Bongo Flava?
Ah, inategemea mziki. Mi nafanya mziki wowote, nyimbo ziko nyingi, so wata choose management ipi ni sahihi. Yeah.
Ma ex wa bro tunawasiliana nao.
Si hatulewi.
Eh?
Si hatulewi bana.
Alafu kweli nimesikia bwana issue ya kutolewa kwamba kila mtu Seven anasema alewi. Na wewe pia unasema tena haulewi.
Yeah, of course. Mi sijawahi kujaribu hata hiyo pombe niseme labda na test, labda nione ina test gani, kwa sababu Pombe kwenye maisha yangu mimi ina historia nyingine kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa na anko zangu wengine walifeli kwenye maisha kwa sababu ya kutumia vilevi. So mimi sijai hata kujaribu hata pombe yani.
Okay, sawa.
Yes.
Hujawahi kujaribu.
Yes, of course.
Wewe ulevi wako ni nini?
Ah, mimi ulevi wangu ni mziki ya kuswim.
Napenda sana sijui.
Yes, kwa sababu inanifanya kidogo na refresh mind na kuwa mtu nice like yeah, niko cool yani.
Shemeji umemwacha wapi?
Mimi sina mke.
Wewe. Ah, tuambie tu kweli bwana Ibraah bwana kwamba nimemwacha nyumbani.
Yeah, of course I'm not single, but she's not here. Yes.
Ah, but you are not single.
Yes, I'm not single, bro.
Bwana, kitu gani ambacho huwa unasema bwana hapa bro umezingua? Ni kuna kitu ambacho Harmonize huwa anazingua alafu unasema na unamwambia ukweli hasa nini huwa mna mess up wewe na yeye.
Ah, si ni binadamu. Sometimes hatuwezi kuwa right, yani muda wote tuko sawa, tuko sawa. So muda mwingine inatokea na ni mambo tu ya kibinadamu kwa sababu hamna binadamu ambaye amenyoka. But ni bro, unaongea naye kama bro na kumpatia heshima yake, lakini sio kumsema. Ah, ah. Mimi siwezi kumsema mtu mzima.
Ibraah sio mtu wa majungu.
Sina majungu na mtu bro. Dunia maisha yenyewe ni vita, unaleta tena vita tena jamani. Yeah.
Kwa hiyo no, hatutegemei hicho kitu.
Sina majungu na mtu bro. Yes.
Okay.
Nafanya mziki wangu na kikubwa naomba tu mashabiki zangu waendelee kusupport kwa sababu hatufanyi mziki kutegemea majungu kukuza mziki. Tunafanya mziki ili mziki mzuri ujiendeshe wenyewe uende. So waendelee kunisupport kwa sababu mimi naamini hakuna mziki wangu bila wao mashabiki zangu. I love you guys so much. Na sina cha kuwalipa. So soon mtaenjoy good music and yeah, that's it.
Umesema kwamba watu kuchelewa kazi zako ni sababu ya distributors na nini, masuala ya zile digital platform ambazo tunauzia muziki.
Yeah. Yeah.
Issue unahisi inakuwa solved lini labda?
I think nadhani kimeshafika kwenye mikono ya serikali. Nadhani serikali yetu itatusaidia zaidi kwa sababu kama kuna tatizo, wao ndio wazazi wetu na BASATA ndio watu ambao wanatulea, wanalea vipaji vyetu. So nadhani wao kila kitu kitakuwa solved soon tu.
Inakuja tukisikia inakuja issue ya serikali na nini na nini. Tuweza tukapata picha yani what's happening na nini na vitu kama hivyo.
Ah, picha ni kwamba tu watu wafanya biashara wamekosana, lakini hiyo biashara wanaosuluhisha ni watu ambao wanalea hivyo vitu, muziki na vitu vingine. So tunawaachia wao BASATA kama wazazi wetu, tujue wanalisolve vipi. Lakini kwa msanii mdogo kama mimi kukaa kwa siwezi kusema ni mdogo kiasi hicho, lakini msanii ambaye anahitaji ya time pia na uchu na hili game, nataka nionyeshe watu kiasi gani naweza kufanya vitu tofauti. Ya, ninapokaa miezi 6 7 sijatoa kazi, I feel so bad kwa sababu ni kazi yangu, sina kazi nyingine. Yes.
Tuna mipaka kufanya kazi na
Tunataka kufanya kazi mtu, lakini tunahitaji respect na biashara pia.
mtu asipomheshimu Ibraah anamchukuliaje?
Oh, kama hujaniheshimu siwezi pia kukuheshimu kwa sababu nitakuwa sioni sababu ya kukuheshimu. Yes.
Mtu akiwa nje ya familia ya Konde Gang alikuwa ni mwanafamilia lakini akawa ameondoka.
Yeah.
Huwa tunamkata au tunawasiliana?
Inategemea na position zetu, hata kama ulikuwa huko Konde Gang tulikuwa tunaishi vipi.
Okay.
Yes.
Mtu gani ambaye ameondoka afu mko mnaishi poa?
Ah, wapo wanaitwa akina Country. Yes, wapo akina Sister Anjella. Yes, wapo akina Kiri. Anytime mtu akijisikia kunipigia ananipigia. Yes, nikiwa cha kushare naye, nikiwa na cha kushare naye, na share naye like yo man, hicho no bana, fanya hivi. Yes, of course.
Bwana first born wa Konde Gang, naelewa kwamba kwa maisha ya kawaida nyumbani, yaani kuna wakati ukiwa mtoto wa kwanza nyumbani unatamani upate mdogo wako.
Yeah. Yes, of course.
Na unatamani mdogo wako pia.
Yes, of course. Ah, of course, mimi ndo nilimwambiaga hapo, naweza akaniambia nataka kuongeza wasanii, nikamwambia like yes of course, kwa sababu maisha bila competition, bila challenge hauwezi kuwa mtu. Ya, mtu anajipima kutokana na vitu ambavyo unavifanya, wapi unaelekea, nani unataka kuwa. So easy. Yes, kama leo atatokea tena msanii mwingine akafanya poa zaidi inakuwa ni vizuri zaidi.
Bwana, nakuachia mic ya Jembe FM, ambie watu wakufuatilie Ibraah na nini na Hit Zone iko hewani muda huu.
Yo, what's up everybody? It's your favorite boy Ibraah all the way from Konde Music Worldwide.